To 10, Titus chapter 2 verse 7 to 8. Tito nasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenye kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atayarike, na kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yenu. Hii verse ina mafunzo matatu. La kwanza ni tuwe watu vielelezo ya matendo mema. Tuwe watu wenye kutenda mambo mema. Tuwe role models. Tuwe watu wenye tunasaidia wenzetu. Kama mwenzako ametatizika pahali, kama una fedha za kumsaidia pia unaweza muombea, pia hiyo itamsaidia. Kuwa na utu. Unapata mwenzako hana kitu kwa nyumba, badala umsaidie wewe unamgombeza. Hiyo ni part yenye watu wanafaa kurekebisha sana. Na point ya pili ni tuwe watu wenye usahihi na ustahivu. Yaani tuwe watu wenye kusema ukweli, tusiwe watu wa kudanganya danganya ovyo ovyo. Usimshuhudie, amri ya 9 inasema kuwa usimshuhudie jirani yako. Kwa hivyo usiwe unadanganya danganya ovyo ovyo, unamshuhudia jirani yako uongo. Ya tatu ni tuwe na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Siku hizi watu wakipata pesa ama kuomoka mnasema ni devil worshippers, lakini fedha na dhahabu zinatoka kwa Mungu. Hivyo ndio watu wanasema. Sasa mbona watu wengine wanasema hivyo? Mungu awasamee na muombe toba. Ya pili ni kuna hii verse inatoka kwa Yohana Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda huliondoa. Kwa hivyo watu wanafaa wakati unaongea ujue kwamba kuna consequences. There is either bad consequences or good consequences. So unafaa kuchunga. Ukiongea ujue kenye unatamka, ufikirie kwanza. Na pia lingine ningependa kuambia ni ulimi una nguvu wa kubomoa, kujenga na kubomoa. Sasa hivi ningependa tuende kwa verse ya pili. Inasema Acts chapter 1, chapter 10 verse 1 to 10, lakini singependa kusoma kwa sababu ya muda. Inahusiana na mtu aitwaye Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu mwenye kutenda mambo mema. Alikuwa akisaidia wenzake na sadaka, akisaidia wasiojiweza, na hata siku moja akawa na maono, akaambiwa na malaika kwamba matendo yake yote aliyosema, aliyofanya yalihesabika kwa Mungu. Kwa hivyo mtu ukiwa unafanya matendo mema, ujue kwamba kuna malipo huko nanio. Na hilo ndilo neno letu la leo. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa hii neno Mungu Baba. Tunapoenda